Yakiwa ya aina yake. Hakuna yeyote aliyeruhusiwa kupiga picha, lakini kwa ukakamavu hatukukosa kunasa yaliyojiri. Akiwahutubia waumini wake waliofurika pomoni humu ndani, Ng'ang'a alimnyosha kidole cha lawama Inspekta Mkuu wa Polisi Joseph Boinett kuhusiana na kesi yake.
Sasa ulisema Ng'ang'a hakupeleka hiyo gari, tena ukasema Ng'ang'a amepeleka hiyo gari. How professional are you in that office? Unaunganisha watu sasa, watu wanagongana because of your word.
Ng'ang'a alidokeza kuwa kuna wahubiri wengi nchini wanaotekeleza maovu ila hawachukuliwi hatua. Vilevile hakusita kuvilaumu vyombo vya habari kwa kumchafulia jina, huku akiwataka wanahabari kutubu.
Msamehe watu wa media, sababu ni watoto wetu, sababu wangeandika hata siku moja nilifanya mazuri, wangeandika hata kakitu kamoja nilifanya kazuri, lakini unaona wameniandika kwa the whole world, na ni watoto wametoka shule, wamenikuta mimi nikiwa kwa TV, walikuwa shule, nilikuwa nasema wekelea mikono, wanawekelea mikono wakiwa kwa shule.
Kuhusiana na msamaha wa jamaa aliyempoteza mkewe kwenye ajali, Ng'ang'a alisema kwamba msamaha huo umechelewa na hautasaidia chochote.